Mchakato uliopo ni kuhusiana na klabu ya Simba kuvunja mkataba wa kocha Miguel Gamondi ambaye hivi sasa anaitumikia klabu ya Singida Black Stars, na lengo limeonekana kuwa ni dhahiri shairi kwamba klabu ya Simba kutokana pia na changamoto ambayo imeweza kujitokeza ya kocha Fadlu Davids mara baada ya kuweza kuvunja mkataba kutokana pia na hali halisi iliyokuwa inamkumba kati ya ugomvi wa yeye na msaidizi Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba, na yote iliweza kutokana mara baada ya chokochoko na maneno kwa Simba na Yanga. Dabi zimekuwa ni nyingi, lakini radha imekuwa ikiendelea kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ikiwa inamaanisha kwamba katika dabi za Kariakoo, yani uongozi wa klabu ya Simba ulikuwa unategemea kwamba Simba ifike hatua asiwe mteja wa klabu ya Yanga. Sasa kwa mujibu wa takwimu za viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia na hata kocha msaidizi Selemani Matola alionekana kabisa kwamba hafurahishwi na uteja ambao umekuwa ukiendelea kati ya Simba pamoja na kikosi cha wananchi. Hivyo mpaka hivi sasa lengo, dhumuni na tageti kubwa ya mwekezaji wa klabu ya Simba ni kufanya mazungumzo na kocha Miguel Gamondi, na mpaka hivi sasa wapo kwenye process na mazungumzo na uongozi wa klabu ya Simba kuweza kujua kwamba je, pesa iliyotajwa na Singida Black Stars Simba wanaweza kaitoa ama inakuwaje? Kwa hiyo jukumu hili tunaweza tukasema kwamba tunamwachia mwekezaji wa Simba, kama atakuwa na nia na kocha Miguel Gamondi, basi unaambiwa uwanja uko wazi na kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo ni swala zima tu la kuweka mpunga mezani na kuweza kumnasa kocha Miguel Gamondi kuweza kuwa head coach ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia tuweze kukutana kwenye maoni kuweza kujua kwamba je, Miguel Gamondi anaifaa, kuna anastahili kuweza kutumikia klabu ya Simba ama una kocha gani ambaye unahisi anaweza?